Abedi TV, jicho la nyumbani.
Habari yako? Naitwa nani?
Balibadilisha kijina.
Naishi wapi?
Naishi hapo zone ya 11 T7.
Unasomea wapi?
EPC.
EPC, kwa darasa la ngapi? Mwalimu wako jina lake nani?
Pesa kijana.
Sawa sawa. Una neno gani ambalo unaweza kumwambia huyu ndugu Elias Raymond ambaye alikwenda kuwasaidia huu msaada?
Nashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunakosa madaftari. Asante sana kwa msaada wake.
Tofauti na huyu ndugu Elias Raymond ambaye alikwenda kuwasaidia haya madaftari kwa siku ya leo, kuna mtu mwingine tofauti naye ambaye aliwahi kuwasaidia msaada mwingine wote ule?
Bado sijaona.
Asante sana. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Sayes Kayaya.
Unaishi wapi?
Naishi T7.
Unaishi Teseti. Wewe ni mkaaji wa Teseti kabisa. Sawa sawa. Unasomea wapi?
Nasomea EPC.
Epe Siva. Mwalimu wako jina yake ni nani?
Jeremy Kichasa.
Sawa sawa. Una neno gani la shukrani ama neno lolote lile kuhusiana na huyu ndugu Elias ambaye alikwenda kuwasaidia msaada huu?
Mimi sina maneno mengi ya kuongea, niseme tu nashukuru sana kwa zawadi hii ambayo anatupewa hapa. Nashukuru sana na Mungu ambariki.
Je, kuna msaada mwingine wa mtu yoyote tofauti na huyu ndugu Elias? Kuna msaada mwingine wengine mtu yoyote yule ambao mshawahi kupata?
Hamna.
Kwa hiyo ni huyo ndugu tu.
Ndio.
Asante sana. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Zinduni.
Unaishi kijiji gani?
T7.
Teseti. Unasomea wapi?
Lise.
Unasomea Kulise. Darasa la ngapi?
La nne la kikuu.
Sawa. Nilikuwa na swali ambayo ningetaka nikuulize ni kwamba kulingana na msaada ambao ulikwenda kuupata wa madaftari kwa huyu ndugu ambaye anaitwa Elias, una neno gani la kumwambia huyu ndugu?
Mimi kwa neno nani nataka kusema nashukuru sana. Nashukuru sana sio wanafunzi wa Nyarugusu kutupashia msaada huu.
Habari ya siku.
Salama kabisa.
Sawa sawa. Kwa mara nyingine tena nakuona kwamba umezungukwa na watu nyuma yako, sijui kama kuna nini tena siku hii.
Yaani ndugu mtangazaji, kwa kweli naenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kufikia siku hii ya leo, maana tulikuwa tunaimisi sana, tunaitamani sana hapa kijijini kwetu.
Basi nilikuwa na swali ambalo nitaka nikuulize. Ni kwa mara ya kwanza nafikira kwamba ni yule yule ndugu Elias ambaye siku ile aliyegawa vile vitu kwa mayatima, ama huyu ambaye na huyu ambaye alikwenda kuwasaidia hawa wanafunzi madaftari, ni watu wawili tofauti ama ni yule yule ndugu Elias?
Ni yule yule mtetezi wa wanyonge ndugu Elias, ni yeye mwenyewe kabisa ndio amependelea tena kutukumbuka mara ya tatu hivi, inakuwa mara ya tatu. Mimi naitwa Joshua Saleh, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Tia Saba. Yaani nimeshuhudia kabisa misaada yake mitatu. Mara ya kwanza alisaidia watu kanga, wale wasiojiweza, wajane, wazee. Mara ya pili akasaidia wasiojiweza tena pia na wajane, mayatima, akawapatia michele, sabuni zile za unga, yani ilikuwa vitu vingi tu. Maana huyu mzee, huyu ndugu huyu, yani mambo anayafanya hapa kijijini kwangu, yani sijui nimlinganishe na nani. Maana naangalia watu wote wanaotoka hapa wanaenda huko nchi ya tatu huko Marekani, siwezi nikawafananisha na huyu ndugu. Ndugu tu tulikaa naye muda mchache akapata safari hapa kijijini kwangu na amefanya haya kabisa. Tukio hizi zinakuwa zaidi ya 4, 5, 6 kule. Tunahesabu kabisa, anatusaidia misaada mingi sana. Yaani hatujui tuseme nini kama sisi waomba hifadhi. Muda mrefu sana tunasema tuko hapa tu wanyonge tu, hatuna hata mtetezi. Eti siku moja ukute watu wanapewa vitu fulani, wanapewa misaada nini, kama wenzetu wa kumavilaji. Wa kumavilaji pale unakuta jirani anaenda anamkumbuka, wengine wanapewa hata ng'ombe, lakini sio huku.
Tunavishuhudia tu kumitandao huku vya huku kuma village, tunavishuhudia hivyo hivyo, lakini ndugu yetu huyu tulikaa naye muda mchache tu na anatukumbuka vitu vingi na siwezi nikavihesabu.
Sawa. Hivi ninaweza nikauliza swali moja.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho, maana nimesikia ya kwamba hii ni mara ya tatu huyu ndugu anafanya msaada kama hii. Je, ni kipi sasa ambacho kinaweza kuwa ya kwamba kilimgusa huyu ndugu kupelekea yeye kuamua kufanya maamuzi kama haya ya kutoa msaada hii?
Ndiyo, huyu ndugu naweza nikasema kwamba unajua kupana ni moyo. Ndugu huyu najua kwamba naamini kwamba gisi alikuwa tulikuwa marafiki sana. Mwa ile urafiki wetu ndio ilisababisha ile mazoea tukazoeana sana, na akawa na ile moyo ya kujitolea, ndio ikasababisha afanye nini, apane misaada kwa watu, kwa wanafunzi, wa mayatima, walemavu, ikawa imesababisha kabisa afanye hicho, maana ana ile moyo ya kujitolea. Alijitoa sana kabisa, naweza nikasema hili.
Basi katika hii hali ambayo na huyu moyo ambayo ndugu anakwenda kuonesha, je, tunaweza tukawa na matumaini ya kwamba ya kuona makuu zaidi ya haya ambayo ameendelea kuyafanya?
Ndiyo, na naweza nikashuhudia kwamba ambavyo anatuagiza ni vingi ambavyo atatufanyia tu hapa kijijini kwetu ni vingi, na hivi ambavyo ameshawahi kuvitoa hapa kijijini kwetu ni vingi sana. Ni vingi kabisa. Hiyo misaada yote ambayo nimehesabu hapo ameshawahi kutupatia, na angalia madaftari watoto hata UNHCR haijapokeza, lakini yeye tayari ameshapana madaftari kwa watoto. Watoto walikuwa hawana hata madaftari, lakini hilo kabisa tunamshukuru sana. Na kijijini kwetu sasa hivi tunamuweka namba 1 hapa kijijini kwetu cha Tia 7 zone 11. Na ingelikuwa tuko Kongo tungemuita basi Mungu wa Kongo, lakini kuona tu ni hivyo, na ndio maana unaona tuna shamra shamra kabisa na tunafurahi sana. Mimi kama mwenyekiti nafurahi, watoto wangu, watoto wetu kijijini kwetu wamepata misaada na kabisa kila mtu ametosheka kabisa na madaftari. Na haya ni wale watoto ambao bado wako mashuleni, ndio tunachungia hizi. Tunashukuru sana kabisa. Mungu azidi kumpa hiyo moyo ya kujitolea, moyo ya kupana. Yaani Mungu kabisa amuendeleze kazi zake zote, ambariki, aendelee kumbariki sana. Kwa hiyo ndio ningesema kifupi changu.
Asante sana. Na swali langu la mwisho kwako ni kusema ya kwamba katika hatua zote tatu ambazo amezifanya tayari katika kufanya ule msaada wake wa kutoa huu msaada wake, umesema sasa hivi ni mara ya tatu. Je, ni changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo katika raundi tatu zote hizo ambazo amewahi kufanya hatua zake za kuwasaidia watu wa kijiji?
Unajua, changamoto kwenye kazi haziwezi zikakosa kulingana na ni vitu ambavyo tulivipewa viko kwenye hesabu, na kuna baadhi ya wale watoto ambao walikuwa wanakaa nje ya kijiji chetu wakaja kujitokeza sasa, maana walikuta wenzao ambao wanakaa hapa kijijini wameshapata, na tulijitahidi tu hivyo hivyo, lakini ile listi ambayo yeye tumemuonesha na ambayo tulikusanya tukampatia na yeye akaifanyizia kazi, hiyo listi yote kabisa wamepata. Changamoto nasema ni hivyo, na ingine pili, changamoto ambayo tulipata ni mvua ilituzuia kama siku tatu hivi, tunarudilia mgao, tunarudilia mgao, na mpaka sasa hivi wengine wanafunzi hawapo na tunawachungia daftari zao. Mvua ilisumbua sana kabisa, mnajua Nyarugusu mvua ni nyingi sana. Ikasababisha tukatekate mgao mara tatu hivi tuko narudilia mgao. Ndio
Haya, asante sana ndugu, ulikuwa nasi pamoja nasi katika kipande hichi hapa na kipindi hiki ambacho tulikwenda kuhojiana na ndugu yetu ambaye ndugu yetu mwenye roho safi Elias Raymond alikwenda kutoa msaada wake kupitia mkuu wa kijiji kama jinsi mnavyomuona hapo mbele yenu. Basi na kuna uhakika 100% kabisa katika msaada ambao alikwenda kutoa ya kwamba watoto wameupokea, wameufurahia kama jinsi mnavyowaona hapo, wanajaa furaha sana. Ni kweli ni jambo la kuvutia sana, na ndugu Elias ni mfano kabisa wa kuigwa ambao inatakiwa kila mmoja awe anatambua na kuweka kichwani mwake. Mama, jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eliza Fabiana.
Watu wanahitaji kukutambua kwa kina, wewe ni nani?
Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji cha Tia Saba. Hata nitoe shukrani zangu za dhati kwa baba ambaye aliyetoa msaada huu hapa kwa kuwapongeza wanafunzi. Nashukuru sana tena sana. Yaani tulikuwa tunatarajia kitu kama hiki kama kitafika katika kijiji chetu. Yaani mimi kama kiongozi ama sisi kama viongozi tunaenda kutoa shukrani sana tena za dhati kwa ile ambalo umefanya baba. Hata tukuombee Mungu azidi kukulinda, akupe nguvu na afya, ili siku nyingine upate kufanya zaidi ya ile ambalo umekumbuka kwa siku ya leo hapa kwenye kijiji chetu cha Tia Saba. Maana wanaona wanafunzi wametabasamu, wanacheka, wana furaha kubwa kwa ile ambayo umekuja kutufanyia hapa kwa siku ya leo, kuwapokeza madaftari na kalamu. Asante sana baba, Mungu akubariki sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.